Kwa sasa Yanga sio Yanga kwa sasa ni timu ambayo sio kama msimu mbili inapita. Ni kwa sasa ni timu ambayo inajipanga kupigania ubingwa. Kwa hiyo ile mchezo wa Kagera wakati kupoteza tuliona kama alafu tukuta siku yetu wabeki tunao ni wabeki ambayo hatuna spidi sana, na ndio maana tuliogopa. Kwa hiyo tulikuwa na hofu sana haswa, na kile tulikuwa nacho hofu sana ndio kilionekana. Unajua toka Dickson Job alikwenda Yanga hatukupata mbadala. Unaona? Dickson yuko pale ni mchezaji mzuri, lakini pia ni mtu ashakuwa na experience, anakuwa. Bisi muda unakwenda next nguvu inaisha, alafu uwanja tulikuwa tunajua hii mistake inaweza ikaja tukatokea. Na ndio uliona sio kama Yanga ilipata chance nyingi kabla ya goli, labda hii nyingine ilikuwa ikashafunga goli. Kabla ya goli hakuna chance nyingine alipata. Ile moja tu kwa goli iliingia, na hapo alikuwa kosa anticipation, anticipate vibaya Dickson, basi mwingine akapata kwa kama ndio hiyo basi. Kwa hiyo kukubali matokeo ndio inabidi kutazama mbele.
Swali la kwanza mwalimu. Swali la kwanza mwalimu. Yes.
Mwalimu, pole sana matokeo.
Sasa
Labda nilikuwa nimeangalia mchezo uliopita ambao ulicheza na draw. Kwanza na Shabani Kaze kwenye goalkeeping. Lakini kwenye mchezo huu umemdraw, umemwingiza Mshery. Nadhani kama Shabani angekupa kitu kwenye mchezo huu kutokana na uzoefu wake kuliko Mshery.
hapana, si wasi. Nafikiri kwa hiyo moja tulikuwa right, ni sisi ambayo tulikamata mechi kama hii kidogo Mshery alikuwa yuko alishakuwa vizuri, alikuwa mood vizuri ya mechi na anasika hata kwenye walikuwa alishamita hata kwenye taifa, kwenye national team. Maana goalkeeper kishakuwa kiwango ambaye anaita national team, sema kidogo alishapandisha kiwango. Na hiyo ndio maana tulisema hii mechi ni mechi ngumu, inabidi tutie mtu ambaye kidogo ana hiyo confidence, sio kama ule wazoea, lakini ana hiyo confidence kwanza yeye peke ya hiyo mechi.
Swali la pili kwa mwalimu, tangu umechukua Mtibwa sasa, kitu gani ambacho kimeongezeka, lakini vitu gani ambavyo unavifanyia kazi bado havijaongezeka?
Na hiyo swala leo itakuwa ni ngumu sana. Kwanza kitu cha kwanza nilianza kufanyia kazi ni kucheza kwanza kwa kuwa na discipline tactic ya kujua jinsi ya kujipanga. Position si wachezaji kwanza kujipanga, na ndio tulifanya. Ila tatizo ile tulipata hasa hasa unataka wakati mwingine uko nacho ni inabidi tutumie kitu ambayo unacho. Unajua, nikupe mfano kama sasa tuko na weakness, ukiangalia tuna weakness hasa eneo la central defense. Unajua wakati una mchezaji ambaye alikuwa anategemea kama Dickson Job anacheza, alikuwa anacheza anatoka, na ni dirisha ndogo, dirisha ndogo ni wakati wa kujiongeza, ya kuongezea nguvu, si kweli? Sasa wakati unatoa mchezaji ambaye alikuwa 11 ndio kitumaini anatoka, huna ule badala, ni lazima unakuwa na weakness. Sio kama utasema kama unajiongezea, ni kama na ulipunguza.
Way forward sasa.
Sasa.
Mwache na shida.
Ngoja ngoja. Hilo swali la tatu. Swali la tatu. Naomba swali la mwisho jamani kwa mwalimu. Kuna mwalimu mwingine anasubiri. Swali la mwisho kwa mwalimu. Kama hakuna Tobi endelea.
Way forward sasa, una Ame, una Kigi, Mbeki tumeona na center back mwingine. Nini sasa kinafanyika kwenye weakness hii?
Ano.
Mzanzibari yule center back mwembamba mmoja. Luis not Ame.
Luis,
Yes. Alafu kuna Mbekia, kuna Kigi, sijui na Tobi. Way forward sasa kuna shida hiyo ni nini?
Unajua ndugu zangu, wachezaji wanapishana, maisha yenyewe yanapishana. Nafikiri wachezaji hata unaweza kuona kikosi hata wachezaji 1000 lazima wanapishana, hivyo inapishana. Kwa hiyo tunaweza kumtumia kama Diki ndio ambaye hata Diki mrefu hakuwa anacheza, nafikiri wote mnajua, labda kwa ya tangu kusaidia timu isipoteze kuingia, lakini hakuwa anacheza. Sasa wale pia ndio wana muda mrefu toka ligi anza hawajacheza. Sasa ungeniambia kama tungesha tufanye mabadiliko ya hii mechi kama ya Yanga.
Asante sana mwalimu.
Oya, fungua, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.